Wavuvi wenye taaluma na vipaji vya uzamiaji ni watu muhimu sana katika shughuli za majini, lakini wanailalamikia jamii na serikali kwa kutotambua umuhimu wao, hali inayopelekea wao kujikuta wakiishi maisha duni na kupelekea kukata tamaa ya kufanya shughuli za uzamiaji na uvuvi. Mkoani Kigoma, baadhi ya wazamiaji na wavuvi hao hujihusisha na shughuli za uvuvi wa samaki hai wa mapambo ambao huwasafirisha mikoa mbalimbali na nchi za nje kwa ajili ya biashara. Lakini bado biashara hiyo haiwanufaishi wao kutokana na vifaa wanavyovitumia kuvulia ni vya makampuni ambao wamewaajiri kwa ajili ya uvuvi wa samaki hai. Hawa ni baadhi ya wafanyabiashara na wavuvi wakielezea changamoto wanazokutana nazo.
Kwa jina naitwa Sudi Filmon Sudi, ni mzamiaji maarufu tunajulikana kama madaiva. Sisi tunafanya shughuli za samaki wa mapambo, kuvua samaki hai kwa ajili ya maonyesho tu, yani samaki wa mapambo. Ndio procedure tulizonazo. Samaki tunavua kuanzia mita 1 mpaka mita 50, inategemeana na samaki wa aina gani ambao unakuwa umepewa oda yake. Ndio shughuli tunavyoifanya sisi. Level yetu sisi ni uzamiaji tu, tunavua, tukija hapa tunafika tunawaletea wahusika, then wanatusaidia maisha ya kesho na kesho kutwa. Tunapojiandaa kuvua, tunachozingatia cha kwanza ni kutumia vifaa ambavyo tulivyo navyo. Kwa mfano, kama unaenda kuvua samaki mita 10, 15, lazima kwanza uwe na mtungi, regreta, jaketi, filpa na maski. Unapokwenda kuvua samaki wa design hiyo, lazima kwanza uwe na kifaa kingine ambacho tunaita keji. Hapa keji najua hawajawaonesheni, ni kifaa ambacho tunatumia kuhifadhia samaki kule chini, kwa sababu samaki unamvua mita 10 na kuendelea hawezi kuvuliwa leo na leo leo akafanyaje akatoka. Kwa hiyo unamvua kama ni mita 10, unamwacha baada ya siku 2 anapokuwa katema upepo, then unakuja unampandisha kutoa tena mita zingine 5. Kesho yake na kesho kutwa unaweza ukafanya nini, ukamtoa kwa ajili ya kuja kuishi maisha ya kawaida. Vitu tunavyozingatia ni vifaa vya kwenda kuzamilia, kwa sababu tunakoelekea kule hatutumii pumzi ya kawaida, tunatumia pumzi ya kutoka kwenye mtungi. Lazima uwe na flapper, maski, regreta na jacket. Kwenda kuvua mara nyingi ni mchana. Tunaweza tukajiandaa kuanzia labda saa 4, saa 5 tukaondoka. Process tunazoenda kuzifanya kule inategemeana na maeneo tunayokwenda, kwa sababu samaki mara nyingi inatokana, oda inayotolewa ni kutokana na sehemu. Unaweza ukapewa samaki wa Kigoma mjini hapa, kwa kuwa ni nyumbani hapa hapa ndo tunapokaa, unajipangia muda wa kutoka ukiwa mazingira nyumbani. Lakini kuna kipindi tunafanya safari, unatoka unaenda Kagunga, unatoka unakwenda Sibwesa, ukienda huko unaenda kuweka kambi kule, kama ni wiki, kama ni mwezi, inategemeana na oda unaokuwa umeipewa. Ndio muda tunavyokuwa tunautumia. Usumbufu ni mkubwa, inategemeana na wakati. Usumbufu unategemeana na wakati. Kuna samaki wanaopatikana kirahisi ikiwa kiangazi, na kuna samaki wanapatikana kiugumu ikiwa masika. Kwa hiyo changamoto kubwa inatokeana na wakati. Mnaweza mkaenda ukapanga hii kazi itafanyika labda wiki moja, kutokana na mabadiliko ya ziwa ukachukua wiki 2. Anaweza akawepo samaki, labda tuchukulie mfano frontosa. Kwa Kiswahili cha kawaida tunaita ndubu. Frontosa wa hapa Kigoma ukimhesabu mistari yake ile ana blue na weupe. Ukihesabu mistari ya blue ya frontosa wa Kigoma ana mistari kama 7. Lakini wa Kagunga ukimhesabu ana mistari 6. Kwa hiyo utofauti mara nyingi unakuwa ni mistari na ung'aaji wa rangi ile ya blue.
Na kutoka hapa mpaka Kagunga mnaenda kwa kudagi hivyo?
Kutoka hapa tunachukua mitumbwi tu midogo. Tunaondoka hapo, tukifika Kagunga location ambayo unajua hapa ndo tunaweza tukawapata, mnaweka kambi pale, mnaanza kuwavua maeneo haya.
Na kwa siku mnaweza kupata samaki wangapi?
Kupata samaki inategemeana na aina, kwa sababu samaki wana tofauti katika kuzaliana. Kuna samaki ambao wanazaliana kwa wingi, wanaweza wakasambaa kwa wengi kama dagaa, na kuna samaki wanaozaliana mmoja mmoja, na upatikanaji wao unakuwa ni hivyo hivyo. Kuna aina ambazo kwa siku unaweza ukapata samaki 50, 60 kwa siku moja, na kuna aina ambayo kwa siku unaweza ukahangaika asubuhi mpaka jioni ukapata samaki watano. Ni kutokana na aina ya samaki. Ni aina nyingi tu, aina ni nyingi sana za samaki wa mapambo. Ni nyingi, inategemeana na oda ni aina gani wanahitaji.
Na kwenye swali oda ambayo huwa inakuwa ni ya mara nyingi mnaokutana nayo
inayotokea kwa mara nyingi. Oda kwa mwaka zinatoka mara kibao kutokana tu na sehemu.
Sio kwamba kuna aina moja ambayo inachukuliwa mara nyingi. Inakuwepo oda nyingi kutokana na maeneo. Unaweza ukafululiza miezi mitatu mfululizo unafanya kazi ukiwa uko Kagunga, na miezi mitatu ukafanya kazi hizo ukiwa uko Sibwesa, miezi mitatu mingine ukafanya kazi ukiwa uko Kigoma mjini hapa. Samaki tunawavua kwenye hili ziwa, kuna kama frontosa ni aina ya kwanza, kuna gobi aina ya pili, kuna compressiceps aina ya tatu, kuna micropedatus aina ya nne, kuna okorogenis aina ya tano.
Hata hivyo, msimamizi wa rasilimali za uvuvi ukanda wa Ziwa Tanganyika anaeleza namna wanavyowaunganisha wavuvi kwenye vikundi mbalimbali na kuelezea fursa zilizopo katika wizara hiyo.
Kwa jina anaitwa Agnel Adrian Lishela, ni afisa doria kutoka kituo cha doria cha Kigoma. Katika kuwajumuisha wavuvi kwamba ili waweze kufanya shughuli zao vizuri, sekta imeanzisha dawati la sekta binafsi. Lengo la dawati hilo ni kuwaunganisha wavuvi na taasisi za kifedha ili waweze kukopesheka kirahisi. Hata hivyo, wizara imekuwa ikitoa mafunzo ya aina mbalimbali kuwaelimisha jamii ya wavuvi kutengeneza vikundi au ushirika ambavyo vitawawezesha kuwa na umoja. Ndani ya umoja huo itawarahisishia hao wavuvi kuweza kuwa na kikundi kikubwa ambacho kitawawezesha kuweza kwenda kwenye taasisi za fedha na kuweza kukopa. Wizara imejaribu kutoa mafunzo katika maeneo mbalimbali katika maeneo ya wavuvi, hasa katika ukanda wa Kigoma. Nakumbuka kwa mara ya mwisho tuliwahi kwenda sehemu za Sibwesa kuwaelimisha wavuvi jinsi gani wana wajibu wao kuwa na vikundi ambavyo vitawawezesha kuweza kukopa. Kwa hiyo na kupitia hayo vile vile tunawashauri wavuvi wa upande wa wanaovua samaki samaki live fish ambao kwa ajili ya kuexport, kusafisha kwenda nje, ili waweze kukopesheka, tunashauri kwamba waunde vikundi vya wavuvi, ambapo tunazungumza wavuvi wako aina tofauti. Kuna wavuvi wale wanaovua samaki kwa ajili ya kula na kuna wavuvi ambao wanavua samaki kwa ajili ya kusafirisha nje za nje ambao ni samaki live fish. Kwa hiyo basi tunawashauri watengeneze umoja wa wavuvi ambao wanaosafirisha samaki kwenda nje za nje, ambao hivi vikundi vinakuwa na majukumu mengi. Mojawapo ni kwamba kuangalia usalama wao wanapokuwa kwenye maji, pia kuwatafutia kuangalia masoko yalipo huko nje ya nchi.
Je, nini maoni ya wavuvi na wafanyabiashara wa samaki wa mapambo? Serikali kupitia Wizara ya Uvuvi iangalie namna bora ya kuwanunulia vifaa wavuvi na wazamiaji ili waweze kujiajiri kupitia ajira hii ya samaki wa mapambo ambao ni fursa nyingine katika Ziwa Tanganyika. Pia wavuvi wana haja ya kuungana katika umoja wao na kuwa na umoja ambao utawaunganisha na kuwasaidia kupata mikopo kutoka kwenye serikali pamoja na mashirika mbalimbali. Naitwa Roda Ezekiel niliyekuandalia makala hii. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Nguruka TV. Asante.
Serikali kwanza ingetuona kujua kwamba kuna watu wanafanya hizi shughuli kama madaiva. Isipokuwa sisi mara nyingi tunafanya kama machinga, kwa sababu kuna urahisi tu tulioupewa kwamba ukimiliki leseni ya kuzamilia unaweza ukafanya kazi sehemu yoyote. Sasa sisi tunaishi kama machinga, unaweza ukaja ukipata tatizo unadili nalo tu wewe mwenyewe kama wewe. Hakuna serikali inayotambua kwamba huyu diver ana umuhimu gani wala umuhimu gani. Ina maana sisi inaweza ikatokea labda janga la ziwani, tukaja tu ile kutafutwa tu, tulishawahi kumuona mtu fulani sijui anazama na nini basi. Kifupi ni kwamba wanatufahamu kwenye leseni tu ile kwamba unaenda kukata leseni kama machinga basi. Ndio changamoto tulilonalo.
Ombi lenu sasa ni nini?
Tunapopata shida sisi tunapambana nalo wenyewe mwanzo mwisho. Ombi letu tulitaka serikali ijue kwamba kuna watu ambao wanafanya shughuli kama hizi, wajaribu kutuangalia wanaweza wakatuokoa kivipi, kwa sababu tunapopata sisi majanga tunatembea nayo sisi mwanzo mpaka mwisho. Serikali haifahamu kama kuna watu wa design hii.